إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. اتقوا الله فلقد فاز المتقون، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa kwenye tarehe 3 ya mwezi wa 5 Jumadul Awwal kwa takwimu ya Hijria mwaka 1445 sawia na tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2023, tahta dhilli maudhu'i al-insani wal-aqli, sehemu ya pili. Al-insanu wal-aqlu, mwanadamu na akili, kwenye sehemu ya pili ya khutba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu akili na kuinua daraja kupitia kwa mielekezo yake Mwenyezi Mungu kwa uangalifu wa akili, tafakuri ya akili, mazingatio na kutaamali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika 229 Suratul Baqara, wama yadhakkaru illa ulul albab, hawakumbuki isipokuwa wenye akili. Ibn Abbas radhiallahu anhu asema hii wama yadhakkaru illa ulul albab dhul uquli minan nas, wale wenye akili katika watu. Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullah asema al-aqlu manba'ul ilmi, akili ndiyo chimbuko ya elimu. Chimbuko la elimu ni akili ya mtu. Ukimwona mtu hana akili, angadai kuwa na akili, mjue kuwa hana machimbuko ya kielimu. Haya ni maneno ya Imamu Ghazali. Wa matla'uhu, na ndiyo matokeo ya elimu, matoko ya elimu. Wa asasuhu, na akili ndiyo msingi wa elimu. Wa tanmiyatul aqli la takunu illa bil ilm, kuikuza akili hakupatikani isipokuwa kwa elimu. Ukimwona mtu hajikuzi kielimu, akili yake huwa chini finyo. Ndipo pale tukawahimiza sana vijana, someni kuliko kupoteza wakati. Mkipoteza wakati, akili zenu zitakuwa finyo na miaka itawapita na faida mutaipata. Tanmiyatul aqli, kuikuza akili, la takunu illa bil ilmi, haiwi isipokuwa kwa elimu. Qala ahlul ilm, wenye elimu wasema, sikia vizuri, fa inna mutalabata alislami bitaaquli, hakika kutaka Uislamu kwa kuchia mambo akilini, huwa da'watun li talabil ilmi, ni ulinganizi wa mtu kutaka elimu. Kutaka Uislamu kwa kutia mambo akilini ni ulinganizi wa mtu kutaka elimu, kutafuta elimu. Dr. Suleiman katika kitabu chake Al-Ilmu wad-Din, safha ya 6 mpaka safha ya 7, asikia asema innal aqla huwa mizanu ta'aduli fil insan, hakika akili ndicho kipimo cha kufanyia na usawa kwa mwanadamu.
Ukitaka kufanyia na usawa wewe mwanadamu na mwenzako, kipimo chake ni akili. Wa sirrullahi fihi, na ni siri ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu kwenye hiyo akili. Bihi yataarafu linsanu ila khaliqihi, kwa akili mwanadamu humchambua muumba wake. Kiwa huna akili huwezi kumchambua muumba wako. Wabihi ya'rifu nafsahu, na kwa akili mtu atajielewa, mtu atajielewa ye mwenyewe. Wa ya'rifu mabda'ahu wa muntahahu, atajua mabda'i yake na kikomo chake. Wewe ukitaka kujua mabda'i yako ni ukiwa na akili, pia utajua kikomo chako kupitia kwa akili. Wa ya'rifu makanahu fil wujudi alladhi yahya fihi, atajua cheo chake, daraja yake, atajijua pahala alipo kwenye ulimwengu huu ambao yeye anaishi humo. Haya yako katika Al-Ilmu wad-Din, safha 6 mpaka safha ya 7. Wasema wenye kusema, likulli shay'in lahu di'ama, kila kitu kina msingi. Wa di'amatul mu'mini aqluhu, na msingi wa mu'min ni akili yake. Fabiqadri aqlihi takunu ibadatuhu, kwa kiasi cha akili yake ndiyo itakavyokuwa ibada yake, kwa sababu ibada yataka kutiwa akilini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna fi salati la shughlan, hakika hii swala ina shughuli, ni shughuli. Mal maqsudu biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hii swala ina shughuli? Wametutafsiria wasomi kwa kusema maanahu innama lilmar'i min salatihi ma aqala minha, hakika si jambo lingine, mtu katika swala yake ni ile aloitia akilini. Kwa hivyo hata ibada mpaka uzitie akilini. Qur'ani tukufu imemuhimiza mwanadamu ala i'mali aqlihi, kuitumia akili yake na kuifanyia kazi elimu yake, akili yake, na kuifanyisha kazi akili yake. Sikia vizuri sehemu ya pili ya khutba ya mwanadamu na akili. Wadaahu, Qur'ani imemuita mwanadamu ila nabdhil jumudi wataqlidi, kutupilia mbali jumud. Jumud ni kuwa wewe umefreeze tu, hufanyi lolote kwa kutumia akili yako. Wataqlidi, pia taklid, wewe umekaa upoteza wakati nkufuata watu, kufuata watu, kufuata nkao huu, kufuata nkao huu, kumfuata huyu, kumfuata huyu. Haya ni maneno yako katika vitabu vyetu vya kielimu. Qur'ani imehimiza hivyo, itumie akili yako, usifanye akili yako jamid, imekauka, huishughulishi, au kawa na at-taqlid. Taklidi ni kuandama huu, kuandama huu, kuandama huu, na baada ya kuwa wewe uko kuandama huku, kuandama huku, kuandama huku, ukawa na nshawishi, huwashawishi na wengine watakao kusoma na watakao kuitumia akili yao pia, wakaingia kwenye mfumo wako wa kupoteza wakati. Sikia maneno fala asema wabayana, Qur'ani kabainisha anna man yaghfulu ni'matal aqli, kwamba mwenye kughafilika na neema ya akili, fala yastakhdimuha, akawa haitumii akili yake, fa innahu yanzilu ila martabatin duna martabati alhayawan, mtu huyo huja akashuka kwenye daraja ambayo ni chini ya daraja ya mnyama. Imagine. Kwa nini akastadili? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema kwenye 22 Suratul Anfal, inna sharra dawabi inda Allahi summul bukmu alladhina la yaqilun, kiumbe ambacho ni kiovu sana mbele ya Mwenyezi Mungu ni ule asummul bukmu, kiziwi bubu, Alladhina la yaqiluna, ambao hawachii mambo akilini wala hawazitumii akili zao katika kufaidika kielimu. Tayib, Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah, katika kitabu chake kinachoitwa Dar'u Ta'arudhi al-Aqli wan-Nakli, ina volume 9. Kitabu hiko kinaitwa Dar'u Ta'arudhi al-Aqli wan-Nakli, na mnukuu kwa kuyasema haya: innal aqla shartun fi at-taklifi wal khitab, akili ni sharuti za kukalifishwa na ni sharuti ya khitabu shar'i. Khitabu shar'i ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanayomuhusu alokalifishwa na sharia, kwa walosoma usul fiqh. Khitabu Allahi almutaalliqu bi af'ali almukallafin, khitabu maneno ya Mungu yanayofungamana kuwazungumza walokalifishwa na sharia. Sasa Ibn Taymiyyah asema innal aqla, hakika akili, shartun fi taklifi wal khitab, ni sharti ya kukalifishwa na mazungumzo ya sheria. Wewe si mukallaf, ukifanya lolote huandikiwa, wala khitabu shar'i haikulengi isipokuwa kwa tamrin, kama ile hadithi inayosema muru auladakum bisalati, wakiwa na miaka kadhaa, wapigeni kwa kuacha swala wakiwa na miaka kadhaa. Ile kwa upande wa kuwapa tadrib, si kwa kuwa wamekalifishwa taklifan musawiyan litaklifi albaligh. Ndivyo vitabu vya fiqh vinavyosema. Kal ujudi wal hayat, kama kupatikana mtu, ujud, mtu kupatikana na uhai. Wanavyoni wa usuli wanasema kwenye kaida yao, washartu lahu madkhalun fi husuli almashruti bih, wasema washartu, sharuti, lahu madkhalun fi husuli almashruti bih, ina madkhal, ina maingilio ya kupatikana kilichoshurutishwa. Hata wasema ashartu ma yalzamu min ujudihi wujudun wa min adamihi adamun. Thumma qal, kisha Ibn Taymiyyah akasema idha ta'arada ash-shartu wal aqlu, zikipingana sharti na akili ikipingana, hii sharti imewekwa kwa jambo, akili ikapingana na sharti. Sikia ulama wasema kwa mujibu wa neno la Ibn Taymiyyah, wajaba takdimu shar'i, ni wajibu kulichanguliza la sharia. Kwa nini? Lianna al-aqla musaddiqun lishar'i, kwa sababu akili husadikisha la sharia, fi kulli ma akhbara bihi, kwa kila lililoelezwa na sharia akili husadikisha. Wa shar'u, na sharia, lam yusaddiq al-aqla fi kulli ma akhbara bihi, haisadikishi la akili kwa kila akili inaloeleza. Kila linaloelezwa na akili sio kuwa lasadikishwa na sharia, lakini akili kila linaloelezwa na sharia lasadikisha. Tofautisheni hapo. Asema Sheikhul Islam, ma jaa anin nabii sallallahu alayhi wasallam, lile lililokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kulluhu haqqun, yote ni haki. Yalokuja kutoka kwa Mtume yote ni haki. Yusaddiqu ba'dhuhu ba'dha, husadikisha baadhi yake kwa baadhi. Wa huwa muwafiqun li fitrati alkhalaiq, na lile ambalo limeletwa na Mtume huwafikiana na fitra ya watu wote. Fitra ya watu wote ni fitra ya kukubali. Kwa hivyo fitra ya kila makhluki ya kubali yote yaloletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, isipokuwa mwenye tatizo la shaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni tegemeo ya kuwa analoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam yote ni haki, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi kwa hawa, na hawa ni hizo fikra, kuandama akili.
Isipokuwa alizungumzalo ni ufunuo wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo ulama wakasema, kullu ma thabata anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kila kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa yuwafiqu al-aqla wal fitra, hilo la afiki akili na afiki fitra ya mtu Uislamu. Tayib, wala yumkinu an yukhalifa al-aqlu as-sahihu an-naqla as-sahiha bihalin, wala haiwezekani, haimkiniki kabisa akili sawa kukhalifu nakala sahihi. Nakala sahihi ni yale sahihi yaliyopokewa, bihalin, kwa hali yoyote. Akili ikiwa sawa haipingani na nakala sahihi zilizopokewa. Sikiliza vizuri sana. Akasema Sheikhul Islam, la yukhalifu al-aqla as-sariha, la yukhalifu al-aqla as-sahiha wala al-qasda as-sahiha wala al-fitrata al-mustaqima. Kwa maana Muislamu mwenye akili hahalifu kabisa akili ambayo ni sawa, akili ambayo ni sawa. Mwanadamu la yukhalifu al-insanu, mwanadamu hahalifu al-aqla as-sariha, mwenye akili sawa, wala al-qasda as-sahiha, wala makusudio ambao ni sahihi, wala al-fitrata al-mustaqima, wala fitra mustaqima, Uislamu ambao umelingana, wala nakla sahiha, wala nakala zilizopokewa zilizo sahihi, athabita an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innama yadhunnu ta'arudhaha, sikia sana, hakika si jambo lingine, hudhania kupingana kwake man saddaqa bibatilin, mtu mwenye kusadiki batili. Kuna watu husadiki ya batili na wajua kwamba kuwa hani ya batili, lakini wakayasadiki. Illa asema wa innama yadhunnu ta'arudhaha, hudhania kupingana kwake man saddaka bibatilin minan nuquli, yule mwenye kusadiki batili kutokamana na zile nakala zilizopokewa. Au fahima minhu ma yadullu alayhi, au akafahamu kutokamana na hizo nakala zile zinazojulisha, au i'taqada shay'an dhannahu min al-aqliyat, au akaitakidi kitu kwa kudhania katika mambo yenye kuingia akilini, wa huwa min aljahliyat, nao katika mambo ya kijinga kipumbavu, au min alkushufat, ama kadhania haya mambo ni katika mambo aliyoelezewa akafunuliwa, akadhihirishiwa. Subhana, wa huwa min alkusufat, na mambo yenyewe ni katika mambo ambayo yamejificha. In kana dhalika muaridan limanqulin sahih, hilo ikiwa lapingana na nakala sahihi iliyochukuliwa. Wa illa, sikia maneno, kama si hivyo, aradha bil aqli sahih as-sarih, amepinga kwa akili ambao ni sawa, awil kashfi sahih, ama udhihirisho ambao ni sahihi, ma yadhunnuhu manqulan, ambao yeye hudhania haya yamechukuliwa, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yakunu kadhiban alayhi, na yakawa haya ni urongo amezuliwa Mtume. Au ma yadhunnuhu lafdhan, ama lile analodhani kuwa ni temko, dalan ala shay'in, ni temko ambalo lajulisha jambo, wala yakunu dalan alayhi, na likawa ni temko ambalo halikujulisha kwenye hilo jambo. Ndio mambo yalivyo, mvipimo tu. Ar-Risalatu al-Arshiyya safha 39. Akasema tena, ma khalafa al-aqla as-sariha fahuwa batilun, chochote chenye kukhalifu akili sahihi, akili sawa, basi hilo ni batili. Walaysa fil kitabi was sunnati wal ijma'i batilun, na katika Qur'ani na katika sunna na katika ijma'i ya wanavyoni hakuna kitu batil. Huwezi kunambia pana batili katika Qur'ani ama batili katika sunna iliyosihi, wala kwa jambo ambalo ajma'a alayhi al-umma au ajma'a alayhi al-ulama. Walakin, lakini sikiliza, lakini fihi alfadhun, huenda kukawa na matemko qad la yafhamuha ba'dhu nnas, ambao baadhi ya watu hawayafahamu, au yafhamuna minha ma'nan batila, au wakafahamu kutokamana na hayo matemko maana ya batili, maana ambayo sivyo. Kwa hivyo ulama wetu wasema fal afatu minhum, maafa matatizo sasa itakuwa ni kwao kwa kutoelewa mambo sawa. La min alkitabi was sunna, si katika Qur'ani wala si katika sunna, kwa sababu katika Qur'ani na katika sunna yatokao hapo ni sawa moja kwa moja. Majmu'ul Fatawa volume ya 11 safa 490. Twende tukamalizie. Al-Hafidh Abil Faraj Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, sikia anavyosema: ma ahsana qawla alqaili, ni uzuri ulioje wa neno ya aliyenena. Alinena vipi? Idha raaita alhaditha yubayinu almaqula, ukiona hadithi ya khalifiana na chenye kuingia akilini, au yukhalifu almanqula, ama ukaona hadithi yapingana na ilivyopokewa, au yunaqidhu lusula, ama hupingana na misingi, fa'lam annahu mawdhu'un, jua tu kwamba kwa hadithi hiyo ni maudhu, amewekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya katika Tadribu Rawi volume ya kwanza safa 33. Je, mukhalafatuhu li sarihi al-aqli huwa ni vipi? Kukhalifu akili ambayo ni sahihi. Akili ambayo ni sahihi ni vipi? Atuambia an yatiya, ni mtu kuleta ma yarudduhu au bima yarudduhu al-aqlu wa yaabahu, jambo ambalo halikubaliani na akili. Mtu akaleta jambo ukilipima kwenye akili lapingana na akili, haliingia akilini. Akatupigia mfano, na hadithi hizi ziko na watu hustadili nazo kukujitetea kwenye baadhi ya mambo. Mfano akasema kama hadithi inayosema inna Allaha khalaqa alfarasa, hakika Mwenyezi Mungu amemuumba farasi, fa ajraha, kisha akampeleka mbio, ajraha akampitisha kwenda mbio, faariqat, ule farasi akamwaga jasho, fa khalaqa nafsahu minha, akamuumba farasi mwenyewe kupitia kwa hilo jasho. Jalaluddin Suyuti, Mungu amrehemu, asema hadha la yadhauhu muslimun, hili haliweki Muislamu. Kisha akalitoa mbele ya hadhara na akastadili kwa jambo hili, bal wala aqilun, bali hata mwenye akili haliingia akilini. Achimumbuka muunga farasi kisha akampeleka mbio akatokwa na jasho, baada dhalika kisha akamuumba kupitia na ilesh. Walmutahamu bihi, mwenye kutuhumiwa kwa hili ni huyu anaitwa Muhammad ibn Shujaa, ambaye kana zaighan fi dinihi, alikuwa ni mpotofu katika dini yake. Mwenye Tadribu Rawi volumu ya kwanza safa 328 ameyataja haya. Sasa kuna mambo ya kiakili hungia akilini yakakubali mambo ambayo ni ya dalili, na siku zote nakala sahihi ya dalili huwa la sharia, ndiyo huikontroli akili namna itakavyokuwa, isipokuwa akili ienda mwenye kisha, haiwezi kukontroliwa na sharia.
Kwa sababu ana mani'un min mawani'i taklif, ana kizuizi katika kizuizi cha kukalifishwa na sheria. Mwenye kisha hapatilizi kwa jambo, wala mtoto mdogo hapatilizi kwa jambo. Mwenye akili sahihi ya kuweza kugawanya mambo atakiwa kwa sharia, na mtaona mengi nitaenda nazo kwa silsila hizi khutba, kwa sababu wako wanaotumia akili kimakosa na wana akili, na kwa mujibu wa vitabu, una akili ukaitumia makosa, wallahi ni kiumbe mbaya sana. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekupa chombo ambacho ndicho kipimo cha harakati zako, lakini hukitumii hiko chombo. Sharia ina kontroli akili, akili haikontroli sharia. Sharia haiwezi kukubali yote ya akili ya mtu, lakini akili kila linaloelezwa na sharia ni lazima ikubali. Kwa hivyo hapa ni lazima uwe na kipimo kati yako wewe mwanadamu na akili yako. Je, waitumia akili yako as-sarih, as-salim, as-sahih ikawa inakusaidia wewe katika kuyatekeleza sheria, ama watumia bongo lako ama fikra yako katika hayo? Ni mengi sana. Hii ni sehemu ya pili. Ukiangalia katika kitabu A'lamil Muwaqqi'in ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, haki al-Imamu Abi Hanifa alikuwa ni mtu wa kiasi. Kuna walokwenda kumchunguza wakaona rai anazozipitisha inazokhalifiana na sharia na ni al-Imamu al-A'zam. Mpaka mmoja alipokwenda kumtembelea alimwambia, wewe ndiwe Abu Hanifa? Akamwambia, ndiyo, mimi ni Abi Hanifa. Anta alladhi taqisu dina bira'ika, wewe ni yule ambaye anakisi dini kwa fikra, wewe ndio ambao wapitisha mambo katika dini kwa fikra yako. Kama kumwambia usifanye hivyo. Fa inna awwala la taqisi dina bira'ika, usikisie dini kwa rai yako. Fa inna awwala man qasa iblisu, wa kwanza aliyokisi ni Iblisi. Idh amarahu Allahu bisujudi li Adam, wakati Mwenyezi Mungu alipomwamrisha kumsujudia Adam, faqala ana khairun minhu, akasema mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi kwa moto na ukamuumba yeye kwa udongo. Kiasi hiki alichokifanya Iblisi ni kiasi cha sawa? Nani aliyemwambia kuwa wewe kuumbwa kwa moto umekuwa ni bora kuliko yule aliyeumbwa kwa udongo? Hani mambo aliyabuni kwa kichwa chake. Sasa huyu bwana alimwambia Alimamu Abi Hanifa, la taqisi dina bira'ika fa inna awwala man qasa iblis, kama kumwambia wacho ikiwa nkutukua dini kwa rai zao, basi ni kama kufanana na Iblis ambaye alitukua wazo wa kukisi kiasi ambacho ni fasidul i'tibar, kwa sababu mwanadamu ni akramu khalqillah, na akiwa na istikama ni kabisa. Leo vipi ufanye kuumbwa kwako kwa moto, basi umekuwa kiumbe bora kuliko ule aliyeumbwa kwa udongo? Ndipo kisha huyu bwana akamwambia Alimamu Abi Hanifa, kesho siku ya Kiyama tasimamishwa mimi na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, tasimamishwa mimi na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu rujumani, ni wewe na Mola wako, akuulize umjibu. Kwa hivyo aidil jawab, kwa sababu man arafa annahu mawqufun baina yaday Allah wa man arafa annahu mas'ulun falyu'idda Lisuali jawaban, andaye jawabu la swala. Akamwambia nitasimamishwa mimi na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyu bwana mwambia Abu Hanifa, Mwenyezi Mungu aniulize mimi kuhusu jambo, nimwambie kwa jambo hili Mungu amesema, Mtume amesema. Akuulize wewe, basi ujibu raaitu wa qistu, nimeona, nimekisia. Mungu akufanyie wewe na mimi atakavyo. Maneno haya ni maneno yanayotupa uzito sana ya mtu kuiandama dini. Dini haiandamwi kiholela holela kama waandamavyo watu wengi kwenye wakati tulionao. Watu huiandama dini watakavyo wao. Watu wametanguliza mabongo yao na akili zao na fikra zao potofu juu ya sheria. Akili imekuwa huhukumu sheria, lakini katu hatusemi ya kwamba akili yaweza kuhukumu sheria. Akili yaweza jambo la akili likaafikiana na jambo la sheria, lakini abadan akili haihukumu sheria, wala sheria hainyenyekei kwa akili ya mtu. Fikra zako ziweke kando, rai zako ziweke kando, taklidi zako za kipofupofu za kufuata ndivyo sivyo weka kando. Taasub, at-taassubu al-madhhabi au at-taassubu bil ashkhas weka kando, kwa sababu hilo dini, hiyo si dini. La yajuzu li ahadin an yata'assaba bimadhhabin min al-madhahib al-arba'a, wala yajuzu li shakhsin an yata'ayyana wa yata'assaba bi shakhsin muayyan, au anamfuata atakavyo atakavyo atakavyo. Shekhe wangu ni huu, anenalo ni hili, anenalo ni hili. Hata nikomee hapa na sikutaka kukomea hapa, ilikuwa nimalize. Lakini kuwa na mizani kati ya akili yako na sharia, usilichangulize la akili juu ya sharia. Iache sharia ikontroli akili. Ijumaa itakayokuja sitakuweko hapa, ili niwaambie sitakuweko hapa, nitakuweko Malindi. Lakini hii khutba part 3 mwanadamu na akili nitaitoa huko. Nikitoka Ijumaa hiyo, maijumaa yote yanayofululiza nitaweko hapa, kwa sababu hii akili na mwanadamu akili yako mambo yananihusu, nataka njitibu nayo, na yako mambo ya kuhusu nataka ya kutibu. Kwa hivyo yote yatutibu sote. Mungu atupe taufiki kwa hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. الصلاة.